Mchezo umemalizika 2-2 pande zote mbili. Niko na Daudi Yanga hapa ambaye na yeye ataelezea kwa uchache kuhusiana na mechi ya leo. Daudi, mambo vipi?
Mambo salama kabisa.
Unaonekana kidogo sura imechachamaa. Ulitarajia matokeo haya siku ya leo?
Nakumbuka siku mbili zilizopita niliongea kupitia hii Supa TV kwamba mechi ya dabi kwa Tanzania ni mechi ya Yanga dhidi ya Azam au Azam dhidi ya Yanga. Hii ndo dabi. Nadhani leo kila mtazamaji wa Supa TV, kila mwanamichezo ameona hii ndo dabi ya Tanzania, hii ndo dabi ya Dar es Salaam. Zile mechi zingine ni mechi tu za kawaida kawaida. Kwa hiyo dabi ya leo wenyewe umeona nini maana ya dabi, tumegawana point.
Unaona kuna kurudi nyuma kwa mashabiki kutokana na performance walioionyesha wachezaji wale?
Hakuna kurudi nyuma kwa sababu tumecheza vizuri na hii ni mechi kubwa. Mimi naamini kwamba mechi ijayo mashabiki watajitokeza kwa wingi vile vile kama walivyojitokeza leo, kwa sababu Yanga hatujawahi kukata tamaa na kauli mbiu ya Yanga inasema daima mbele nyuma mwiko. Kwa hiyo kwamba naamini watu wataizingatia hiyo kauli yetu ya daima mbele nyuma mwiko, lazima, kwa sababu mechi hii imeshaisha, tunaangalia mechi inayofuata.
Siku ya Jumamosi, hatua ya awali kabisa, unaenda kucheza dhidi ya Zalan. Mechi ya leo dabi kubwa, pumzi imetumika, wachezaji wamejitoa kwa hali yao. Unaona kutakuwa na mapungufu yoyote kuelekea katika mechi hiyo?
Mapungufu siyaoni kwa sababu hii ilikuwa ni mechi ya dabi. Mechi inayokuja wale ni wa kawaida sana. Ni timu ya kawaida. Nadhani toka wiki iliyopita kila siku nawaambia watazamaji kwamba Yanga ni timu kubwa. Yanga sasa hivi leo vya kucheza na timu labda za Ulaya Ulaya kule kama Manchester United, Manchester City, Arsenal na kadhalika. Lakini hawa Zalan ni mimi nawachukulia kawaida sana. Tunawapiga nyumbani na ugenini mechi zote mbili. Mimi naamini Yanga tunakwenda kushinda Jumamosi, Mungu akipenda.
Neno la mwisho kabisa Daudi, una lipi la kuambia mashabiki wenzako wa Dar es Salaam Young Africans kuelekea katika michezo inayofuata ya NBC Premier League?
Jambo la kwanza, tuendelee kupaza sauti juu ya watu wote wanaopenda kuihujumu Yanga. Tusiwanyamazie kimya, tuendelee kuwapazia sauti bila kuwaogopa. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, tuendelee kuwaunga mkono wadhamini wa Yanga pamoja na kuunga mkono media zote za Yanga ambazo zimekuwa zinaripoti matukio ya kimichezo ikiwemo Supa TV. Hilo ndo neno kubwa zaidi. Zaidi ya hapo niseme labda lingine la mwisho la kumalizia, waniombee mimi kama Daudi Yanga niwe tajiri.
Asante sana.
Asante.